Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni tunazunguka baadhi ya mitaa ya jiji la Dodoma kuzungumza na watu mbalimbali, wananchi wa Tanzania mbalimbali kuhusiana na tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kumekuwa kuna kasumba ya baadhi ya viongozi wamekuwa ndo wanarudi majimboni, ndo wanarudi kwa wananchi. Sasa wakati mwingine hapa wanakuwa hawarudi. Bwana, mambo vipi?
Salama.
Wewe unaitwa nani kwa majina yako, unajishughulisha na nini na ni mkazi wa wapi hasa?
Asante. Kwa majina anaitwa Douglas Saidi. Ni nyumbani kwetu kabisa, ni mzawa wa Kigoma, Dodoma nipo kikazi. Karibu.
Bana, hebu niambie hii kasumba ambao watu wanaizungumza sana kwamba viongozi wa kisiasa mara nyingi sana inapokaribia swala la uchaguzi ndio wanarudi rudi sana kwenye maeneo yao, aidha majimboni, aidha kwenye maeneo yao ya uwakilishi. Kama ni diwani ndo wanarudi kwa wananchi pale kutoa misaada nini nini. Hiyo ushawahi kuisikia au ushawahi kuexperience?
Ya, sio kuisikia tu, ni kwamba ninaiona na ipo. Ya, ninaiona lakini pia ipo. Ya, tumewashuhudia sana viongozi, sio madiwani, sio wabunge, viongozi wa kaya mbalimbali, viongozi wa nyadhifa mbalimbali wamekuwa wanakuja tu kuungana na raia pindi pale ambapo uchaguzi unakuwa umekaribia, lakini wakishapata kura, wakishapata yale ambayo wanayahitaji, wamekuwa wakiondoka, wanaenda mbali huko, wanakaa na familia zao, wana enjoy national cake, lakini uchaguzi ukikaribia tena kama hivi, tunawaona tena wanarudi kuomba kibali kwa muda mwingine ili tuwape kula. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba wanataka tena kula warudi wasahau kuhusu, tusahau kuhusu maendeleo yetu, au wanaomba kula tena wabaki tuendelee na maendeleo yetu, waendelee kutusimamisha. Lakini imekuwa ni gumzo kubwa sana, hasa kwa nchi kama Tanzania. Siasa yetu imeonekana kuwa na hati ya mashaka, kwa sababu viongozi ni kweli tunatamani, bila viongozi hatuwezi tukaendelea, lakini tunahitaji tupate viongozi bora, sio bora viongozi. Sasa changamoto inakuja pale ambapo wananchi tunajitoa, tunawekeza nguvu katika kupambana, tunahakikisha tuwapate viongozi ambao ni imara, wanaweza wakatuletea maendeleo chanya, wakaleta mabadiliko kwenye nchi yetu na jamii zetu, tukapata miundombinu mizuri, vituo vizuri vya afya. Lakini shida inakuja, tunapiga kura vizuri, tunawapa kura, wakishashinda tu wanaondoka, wanapotea kabisa, tunakuwa hatuwaoni. Ni changamoto ambayo ipo na tunaiona. Yeah.
Sasa hebu wewe niambie, wewe unadhani wao wanakuwaga wanaenda wapi?
Kusema kweli siwezi nikajua kwamba wanaenda wapi, lakini unajua kila mtu anapokuwa anafanya kitu fulani ana malengo yake. Labda niseme tu kwamba sio viongozi wote, sijazungumzia, sio viongozi wote ambao wanakuja kuomba kura, wanapata kura halafu wanaondoka, lakini wapo viongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo kila kiongozi au kila mtu anapofanya jambo fulani ana malengo yake ambayo yeye akiyatimiza anaona yes, nipo kwenye position nzuri. Kwa hiyo kuna wale viongozi ambao anagombea uongozi ili apate kura, aende sehemu fulani kwa ajili ya kutimiza malengo yake yeye na familia yake na ukoo wake. Lakini kuna wale viongozi ambao wanagombea wakiwa na uchu, wakiwa na uchungu pia wa kutumikia jamii, kulitumikia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo siwezi nikaenda moja kwa moja kwamba wao wanaenda wapi, ila kila mtu, kuna wengine wanapewa kula wanabaki huko huko kwenye vijiji vyao, wanaongoza raia wao, wanafanya mabadiliko, lakini kuna wengine ambao wakipewa kura wanaondoka, lakini hatuwezi tukajua wameenda wapi. Pengine wameenda kutupambania wakiwa sehemu nyingine, huduma ziendelee kutufikia. Pengine wameenda kujipambania wao wenyewe, wametusahau ya hivyo.
Wewe inaleta mkanganyo kidogo.
Ya inaleta mkanganyiko, ndio.
Na ushauri wako ni nini? Nini kifanyike ili sasa tuondokane na hiyo kwamba kadiri ambavyo tunamuona kiongozi wakati wa uchaguzi, kile kipindi cha kampeni mpaka anachaguliwa, wakati hivyo hivyo basi tunavyoanza miaka mingine ya awamu nyingine ya uongozi, wao wanaonekana, nini kifanyike?
Mimi nina ushauri wangu. Nitaanza na ushauri kwa viongozi, lakini pili nitafuatisha ushauri kwa raia ambao ni wapiga kura. Nikianza na upande wa viongozi, viongozi wanatakiwa waelewe, watambue kabisa kwamba sisi tunaopiga kura haimaanishi kwamba tumekosa sifa za kuwa viongozi. Labda pengine ni kwa sababu ya mambo mengi, pengine tuseme, au muda mwingine hatupendi madaraka, lakini sio kwamba hatuna hicho kibali. Kwa hiyo wanapokuja kutuomba sisi kibali cha Sisi tuwapatie uongozi waweze kushika kile kijiti cha kutuongoza, haimaanishi kwamba sisi hatuwezi. Kwa hiyo tunapovuja damu kwa ajili yao, tukawapa kile kiti cha mamlaka, wanatakiwa wakumbuke kuna ahadi ambazo walizitoa na sio kutukimbia. Tuna vilio vyetu, tuna malalamiko yetu, tuna changamoto nyingi sana. Bajeti ya taifa kila siku inapitishwa, lakini kuna baadhi ya sehemu huwa haifiki. Tunaona vijana wawajibikaji. Kwa hiyo ninachowaasa viongozi, unapokuja kwenye kijiji chako kufanya kampeni ili upewe uongozi, upewe mamlaka ya kuongoza, ujue wewe sio mtawala, wewe unaenda kuwa kiongozi, unaenda kuwasimamia watu, unaenda kusimamia misingi ya katiba ya Tanzania na sio vinginevyo. Kwa hiyo wanatakiwa walijue hilo na wanatakiwa wapambane tu kuzitimiza zile ahadi ambazo wamekuwa wakiziahidi. Nirudi kwa wananchi ambao ni wapiga kura. Sisi tunaopiga kura, sisi ndo waamuzi na sisi ndo tunaoona katika hawa watu ni nani anayefaa kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi. Tusitishwe na mambo ya rushwa, tusitishwe na mambo ya utajiri, tusitishwe na mambo yoyote yale ambayo yanaweza yakawa kinyume na maadili ya uongozi au maadili ya utendaji kazi. Sisi tusimame imara kuangalia mtu ambaye anaweza akawa na uchungu wa kutupambania, mtu ambaye anaweza akawa na matakwa ya kufanya maendeleo katika nchi yetu au jamii yetu. Hiyo ndio namna pekee ambayo tunaweza tukamuibua kiongozi bora na kiongozi imara, sio kuchagua tu kwa sababu tumepewa rushwa, sio kuchagua tu kwa sababu huyu mtu ana muonekano wa kuwa kiongozi. Wakati mwingine tuangalie huyu mtu amebeba nini na anaweza akatusaidia nini. Ya, mimi nashauri hivyo.
Bwana, nashukuru sana na kila laheri.
Asante sana.
Safari ni moja tu ile ile ya kuzungumza na Watanzania. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Hebu pengine kwa majina, wewe unaitwa nani? Ni mkazi wa wapi? Unajishughulisha na nini?
Mimi kwa majina naitwa Johnson Mafie, ni fundi umeme, nipo Dodoma, sijaajiriwa, nimejiajiri.
Umeniambia ni fundi?
Fundi umeme
Na majina yako unaitwa nani? Kelele zilikuwa kidogo hapa za magari.
Johnson Mafie, ndio.
Bana Johnson, hebu niambie wewe ni mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Mimi mkazi wa Nzuguni, ndio.
Mkazi wa Nzuguni. Johnson, hebu nieleze sasa, kumekuwa na hii kasumba ya viongozi anapoteuliwa au anapokuja kuomba kura anakuwa ni mwingi sana mtaani, ni mwingi sana kwa wananchi, mara kuna hiki ametokea, kuna hiki, shughuli za kijamii zile anafanya, lakini akishateuliwa tu haonekani mpaka unapokaribia kwenye uchaguzi mwingine ndo anaonekana. Pengine unadhani hii kasumba kwanza ushawahi ku experience, ni kitu ambacho ushawahi kukiona?
Ndio kinaonekana kwa sababu sisi tupo yani, kwa sababu sisi mimi mzaliwa wa Arusha, umeona, kwa huku ni jamani, sehemu ambayo nimekuja ambayo kuja kutafuta. Kwa hiyo yani kwamba inaonekana, yani kwamba inaonekana kwamba kila unapoenda unaonekana kwamba viongozi, yani kwamba ule msimu unakaribia kwenye uchaguzi ndio tunaona mtaani, ila baada ya pale wanaondoka moja kwa moja, tuwasikii. Kwamba inapofikia wakati yani kwamba ule karibia uchaguzi mwingine unaokuja ule ndio tunaona tena kwa mara nyingine. Alafu ukija kwamba yani kwamba wanapokuja hapa wanakuja kwamba kuja pale ni wapole sana. Kwa hiyo nakuta yani kwamba sisi ile ongea yao wanaorudi kwamba wanapoongea tunavyowasikiliza tunaingiwa na huruma pasipo kujitambua kwamba yani kwamba amekuja ameongea kwamba haturudia tena, misamaha inakuwa ni mingi. Umeona? Sasa msamaha mingi ukuta sisi kwamba sisi wenyewe ni binadamu, umeona bwana. Kwa hiyo tunapokuwa binadamu sasa kwamba katika ile swala la uongozi tumeingiza ubinadamu kwamba tunaomba basi tumpe nafasi nyingine ambao atakapoenda pale labda atarekebisha, lakini matokeo yake harekebishi.
Mwendo unakuwa ni mmoja.
Moja tu ule ule, yani kwamba ngoja kwamba kwa hiyo sisi yani kwamba viongozi pia watukumbuke zile huruma zetu ambazo sisi tunawapa kwamba first time anaenda anafanya, lakini anaondoka moja kwa moja. Kwamba anapoondoka hafanyi chochote kile. Akienda akirudi tena huruma yetu sisi kwamba anapoongea bana, mimi pale nilishindwa hivi, hapa nilishindwa hivi, kwa hiyo sasa pale nilipata changamoto hii, kwamba naombeni nafasi nyingine ya pili ambayo nitaitendea kazi, lakini matokeo yake yale yale ya mwanzo. Ndio
Nini kifanyike sasa, au ushauri wako kwa viongozi ni nini?
ushauri wetu kwa viongozi ambao tunawachagua kwamba wasitudanganye kama watoto wadogo, au maneno kwamba ni wasitupe sisi maneno matamu ambayo sisi baadaye tunajisahau. Umeona, tunajisahau, tukishajisahau tena basi tunasema ah, basi sawa tumpe nafasi ya pili. Lakini viongozi kama viongozi tunapowachagua, wanapoenda katika nafasi zile watukumbuke sisi binadamu kwamba sisi kwamba huku wameacha watu, yaani kwamba yale maneno ambayo sisi tuliwapa na wenyewe walitupa wayakumbuke, wayafanyie kazi. Ndio. Ndio.
Ushauri wako kwao ndo huo?
Ushauri wangu kwamba viongozi wanapokuja kuomba kura, tunapowapa nafasi wazifanyie kazi nafasi zao, wasisubiri mpaka dakika ya mwisho kwamba ile kwamba uchaguzi umekaribia mpya, yani kwamba sasa, yani kwamba inakuwa kama vile kwamba wanakuja tena kwa huruma nyingine, huruma nyingine tunawapa tena ile nafasi. Kwa hiyo naomba nafasi ambayo tunawapa wasichukulie kwa mazoea.
Wewe ni ahadi gani ambayo wewe unaikumbuka sana kwenye akili yako kwamba bwana da jamaa alikujaga bwana akatuambia hivi akatuambia hivi akatuambia hivi, lakini baada ya hapo bila bila?
Mimi nakumbuka mimi ni mkazi wa Arusha na pia ni mkazi wa wilaya ya Meru. Umeona? Kuna kiongozi mmoja namfahamu vizuri sana na tunamfahamu kwamba sio kwa kuambiwa, kwa kumuona. Alikuja mtaani akapata kura, alipoenda akaenda moja kwa moja, unaona, akarudi tena kwa mara nyingine. Alichokiomba na alichokuomba ni kwamba alichokihitaji kwamba kufanyia kazi, mpaka amekuja ameondoka madarakani. Sasa hivi hayupo madarakani, ila hakufanyia kazi. Amekuja mtu mwingine kwa kutumia, yani kwa kutumia makosa ya yule mwenzake aliyoyafanya, kayafanyia kazi, ndo kakaa kwenye uongozi.
Kwamba bwana huyu aliahidi hichi hajafanya, alileta hichi hajaleta, kwa hiyo bwana mimi nitaleta, akapita.
Mimi nitaleta, ndo akapita, kafanya lile ambalo aliahidi mwenzake kwamba kuwafurahisha wananchi. Matokeo yake kafanya lile lile, katulia nalo.
Akapita.
Yupo, lakini sasa ambao aliahidi ya kwake hajayafanya. Kwa tunasubiria kwamba mwakani hapa atakaporudi tena tumsikie tena kwamba mara kwamba je, atasemaje?
Kwa naye mwakani yuko kwenye hatihati ya
Yupo kwenye yaani kwamba arudi asirudi.
sirudi.
Ila sasa sisi ni binadamu, sasa kwamba sisi ni binadamu tunaingiwa na huruma kwamba labda maybe alikosea mwanzoni, tumpe nafasi nyingine. Kwa hiyo sisi binadamu ni mwingi. Kwa hiyo hata sisi wananchi pia tupunguze binadamu. Tusimwangalie mtu usoni.
Wananchi pia wapunguze ubinadamu.
Binadamu. Misamaha imekuwa mingi kwa viongozi bana, pale mimi nilishindwa, kwa hiyo nisamehe, naomba nafasi nyingine.
Maana
Ule ni uongozi. Kwa hiyo sisi kama sisi tupunguze misamaha kwamba anapoenda akishindwa kufanya ile kazi yake ambayo ameitaka aondoke tena, aondoke mwenyewe huko huko alipo, asirudi tena huku
kama ni kuondoka aondokee huko mbele kwa sirejee nini.
mbele kwa mbele. Aje mwingine sasa naye afanye kwamba na akishindwa basi kwamba basi kama imekuwa njia basi tupite kama njia. Wakitoidi wakishindwa waondoke huko huko. Ndio.
Bana, asante sana ndugu.
Nashukuru kaka.
Asante sana.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Aise, safi kabisa kaka.
Pengine wewe kwa majina unaitwa nani, ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini hasa?
E bwana, kwa majina mimi naitwa Justin Linus Kazimoto, ni mkazi wa hapa hapa na maeneo ya Dodoma mjini.
Bana, Kazimoto, hebu niambie, kumekuwa na hii kasumba ya viongozi wengi kipindi ambapo wanaenda kuomba kura au kipindi kinapokaribia kipindi cha uchaguzi ndio wanaonekana kuenda kwenye maeneo ya wawakilishi wao, lakini uchaguzi unavyomalizika tu wanapita mbele. Hiyo pengine ushai ku experience kitu kama hicho, ushai kuona pengine?
Bwana, kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii mkuu. E bwana, hili swala lipo na limekuwa ni changamoto sana. Mtu ujue siku zote anapokuwa ana shida, siku zote anakuja ameweka mikono nyuma, lakini tayari ukishakuwa umefanikishia swala lake kidogo inakuwa changamoto. Kwa bwana, mimi nilikuwa naliona hili swala, embo hawa viongozi wajaribu kubadilika, wajitahidi kuwa wazalendo kwenye mazingira yao ya kazi. Mtu anakuja analia, ameweka mikono nyuma, kwa sababu mwananchi anapokuwa amekuchagua, lengo, nia na madhumuni ni kwamba uende ukawasaidie na wao. Lakini sasa wewe unapokuwa umeshachukua hili, umefanikisha jambo lako, ukishatoka hapo unaelekea na masuala mengine, kidogo inakuwa changamoto. Hebu kwa kifupi tujitahidi kuwa na uzalendo. Eh bwana.
Ushauri wako sasa ili tuondokane na hii, nini kifanyike? Yaani kifanyike nini ili tuondokane na hii kasumba sasa?
Bwana, mimi nilikuwa naona ushauri wangu ili tuweze kuepukana na hili changamoto. Hawa viongozi wanapokuwa wanakuja kwenye maeneo yetu ya kazi, wanazungumza kwamba ili tuweze kuonyesha ushirikiano, inabidi tuwaelekeze ukweli. Tumuelekeze mtu ukweli kwamba bwana, hili jambo unapokuwa umelifanya hivi, jitahidi unavyokuwa umeenda mbele, jitahidi kurudi na nyuma. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba ushauri wangu, tujitahidi kuwaelekeza ukweli hawa viongozi wetu. Eh bwana, ili kusudi wajaribu kulitatua hili changamoto. Kiukweli wamebadilika sana. Mtu anakuja ameweka mikono nyuma, analia shida, akishakuwa amemaliza anaelekea moja kwa moja. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuwaeleze ukweli na ili walijue tu.
Bwana, hebu niambie wewe kwa experience yako, kuna uongo gani ambao ulishawahi kuambiwa ambao mpaka saizi ukikaa ukaufikiria unasema da, hapa niliingizwa kingi hapa?
Kaka, mengi sana, mengi sana. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo tumeelekezwa hatujatendewa mpaka sasa hivi. Na muda mwingine wanapita tu kwenye magari huyu mzee. Mtu akikuona baadaye ashushe hataki wao asalimie, lakini anapandisha mkuu. Bwana, kwa hiyo ni mambo mengi sana, siwezi kuelezea yote nikamaliza, lakini ni mengi sana. Yapo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.